Katika kufanikisha azma ya serikali ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda ifikapo 2020, wakulima wenye uwezo wa kuzalisha mazao kwa wingi wameshauriwa kuanzisha viwanda vidogo vya kuchakata mazao ili kurahisisha upatikanaji wa masoko ya mazao yao. Ushauri huu umetolewa na mkimbiza mwenge kitaifa Frederick Ndahani mara baada ya kuzinduliwa jengo la huduma za afya kwa mama na mtoto katika kijiji cha Uhenga wilayani Wanging'ombe. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah.
Serikali ya awamu ya tano imeweka sera ya viwanda ikiwa na mikakati ya kukuza uchumi wa nchi, ambapo imekuwa ikihimiza uzalishaji katika sekta ya kilimo. Miradi mbalimbali ya wananchi imeanzishwa, lengo ni kuboresha hali ya uchumi.
Ufugaji katika chuo hiki cha Mamre ulianzishwa ukiwa na lengo kuu la kutoa elimu ya ufugaji na kilimo cha kisasa kwa wanafunzi wanaosoma chuo hiki na wananchi wa vijiji vya jirani na chuo hiki, ili waweze kulima na kufuga kitaalamu, kutambua dalili za magonjwa ya wanyama na mimea na namna ya kukinga na kutibu.
Kwa kulitambua hilo, mkimbiza mwenge Frederick Ndahani ametoa wito kwa wakazi wilayani Wanging'ombe kushiriki kuanzisha viwanda vidogo vidogo ili kuongeza soko la mazao ya kilimo hapa nchini.
Watu ambao wanaweza kuanzisha viwanda vya kuchakata mafuta alizeti, anzisheni viwanda ili wakulima wanaolima alizeti hiyo waweze kupata masoko na waweze kukamua hela ya mafuta, hatimaye sasa faida wanayopata kwenye kilimo iweze kuwa kubwa. Mwenge wa Uhuru oye! Serikali yetu inahitaji kuona kwamba kila sehemu kuna kiwanda. Kuna viwanda ambavyo vinahitaji umeme, kuna mashine ya kukamua alizeti unatumia diesel peke yake. Kwa nunueni ili alizeti hiyo inayolimwa hapo mwanzo kukamua mafuta na kuuza ndani na nje ya wilaya yetu.
Katika hatua nyingine, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Amor Hamad Amor amezindua mradi wa daraja wilayani humo litakalorahisisha hali ya usafiri kwa wakazi wa maeneo hayo.
Wa uwepo wa kiunganishi hichi ambacho kitawezesha sasa wao kusafiri binafsi, lakini pia kusafirisha mazao yao, kusafirisha bidhaa zao na kupeleka sehemu ambayo inahusika.
Ujumbe wa mbio za mwenge kwa mwaka huu, shiriki kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu. Nikiripoti kutoka katika mbio za mwenge wilayani Wanging'ombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.